Kweli dadangu, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kuomba tu popote alipo atakayemuona nitaomba anitafute niweze kumpata, kwa sababu bado nampenda sana, bado namhitaji.
Vipi mpenzi mtazamaji wa Didas TV? Leo nimepata bahati ya kuzungumza na mwanadada mpenzi wa yule bodaboda aliyofanyiwa kitendo cha kikatili au kulawitiwa na mzungu. Dada ataenda kunisimulia mkasa kamili ilikuwa kwaje na huyo mpenzi wake alikuwa ameshazoea hiyo michezo au ilikuwa tu kama ile wanavyosema ni tamaa ndo zilimponza. Dadangu huyu hapa ataenda kujitambulisha. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Pole kwa matatizo aliyokukuta.
Asante sana.
Dada, kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Mimi naitwa Asna Asmani,
Asna Asmani, mkazi wa wapi?
mkazi wa Chamanzi.
Chamanzi ndo umezaliwa huko au?
Chamanzi niko tu kwa ajili ya kutafuta maisha.
We ni mzaliwa mkoa gani?
Mimi ni mzaliwa wa Singida.
Singida. Familia yako yote ipo Singida?
Ndio.
Dada, inasemekana kwamba yule bodaboda aliyofanyiwa kitendo cha kikatili na mzungu ni mume wako, eh?
Ni kweli ni mume wangu.
Wa ndoa kabisa?
Mipango yetu ya ndoa ilikuwa ndo tunapanga.
Ila familia ilikuwa inamjua?
Familia yangu baadhi walikuwa wanamfahamu. Ndio.
Na mahusiano yenu yalikuwaje? Yaani tupe mkasa wa mahusiano yenu alivyoanza hadi sasa hivi.
Mahusiano yetu, kwanza mume wangu ni dereva bodaboda. Na wakati nafahamiana mimi na yeye, nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka mjini. Nikamkuta pale kwenye vituo vya bodaboda. Alikuwa ni mgeni kwangu, lakini aliponichukua na kunileta nyumbani, kwanza kabla ya kunifikisha nyumbani, alianza kuniuliza maswali baadhi. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Kwa siku akawa anaingia kama vile anataka kunitongoza fulani. Ikawa hiyo siku ikawa imepita. Ikawa imetokea siku nyingine tena, yani ikawa ni mtu ambaye tayari nimemzoea. Hiyo siku ya pili ndo akawa amenitongoza sasa.
Yaani siku ya pili, siku ya kwanza mlivyoonana naye walichukua namba yako ilikuwaje?
Ndio, namba alichukua.
Baada sasa kuanza kutongoza, alichukua muda gani kutongoza?
Tuseme kama wiki mbili tu.
Yaani wewe kumkubalia?
Ndio, ilikuwa ni wiki mbili.
Wiki mbili. Na kitu gani ambacho kilifanya umkubalie kirahisi hivi?
Kwa sababu nilimpenda, hata yeye alikuwa anaonyesha kwamba ananipenda. Yaani amekuja kunipenda.
Wiki mbili hizo hizo akawa ameonyesha kukupenda na tayari ukawa umetimiza vile vigezo ambavyo kusema kila mtu ambaye anatamani kuingia kwenye mahusiano ana muonekano wake au ana kigezo chake ambacho anakiangalia kwenye mwili wa mwanaume au mwili wa mwanamke. Wewe ni kigezo gani ambacho ulikiangalia kwake?
Muonekano wake ndo ulinifanya nikampenda, na jinsi alivyo. Ndio.
Ni muonekano tu?
Ndio.
Ehe, sasa mkaamua kuingia kwenye mahusiano. Ehe, mahusiano yenu kwanza yamedumu ndani ya muda gani?
Mahusiano yetu tuseme ni miezi 6 sasa. Ndio.
Na mlivyoingia kwenye mahusiano, hali ya mahusiano ilikuwaje?
Mahusiano yetu yalikuwa yako vizuri, japo tulikuwa tunagombana. Kwenye mahusiano lazima kunatokea kuna kugombana na kurudiana. Yaani ikawa inatokea hivyo, lakini tulikuwa na maelewano. Ndio.
Na mlivyoanza mahusiano, ulihamia kwake moja kwa moja au wewe alihamia kwako?
Mimi ndo nilihamia kwake.
Na akaenda akajitambulisha nyumbani?
Kujitambulisha nyumbani ilikuwa bado, lakini baadhi ya ndugu zangu walikuwa tayari wanamfahamu, maana kuna ndugu zangu wengine ambao wako huko. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha mgombane kwenye mahusiano yenu?
Utakuta muda mwingi Nikimpigia simu yuko busy, nahisi labda kutokana labda na kazi zake anazofanya. Utakuta muda mwingine na paniki. Na yeye lazima apaniki kwa sababu anajua kabisa huyu mimi nafanya kazi, alafu muda mwingine namsumbua, yani ikawa hivyo tu.
Ulishia kumfumania au kufumania meseji kwenye simu yake za mpenzi mwingine?
Hapana, sijawahi kufumania.
Wala hujawahi kuhisi kwamba anakucheat?
Hicho kitu hakijawahi kutokea. Ndio.
Kwenye mahusiano yenu ni kitu gani ambacho zaidi mlikuwa mnakiongelea?
Kwenye mahusiano yetu tulichokuwa tunakiongelea ni kuhusu maisha yetu ya baadaye. Ndio.
Na ndani ya muda huo mlibahatika hata kupata ulibahatika kupata mimba au vipi?
Hapana.
Okay, sasa ndani ya mahusiano, juzi kati bwana, kuna tukio lilimpata mume wako. Natamani utusimulie mkasa kamili ulikuwa kuwaje, na baada ya kupata taarifa wewe ulichukuliaje, na taarifa ulizipata ukiwa katika mazingira gani?
Taarifa nilizipokea nilikuwa nyumbani. Nilikuwepo nyumbani. Kuna rafiki yangu kanipigia simu. Akaniambia umesikia nini? Nikamwambia nimesikia nini kuhusu nini? Akaniambia kwanza bwanako yuko wapi? Nikamwambia bado hajarudi. Akaniambia kwamba kilichomkuta bwanako sio kitu cha kawaida. Nikamwambia ni kitu gani? Akaniambia kwamba alipata abiria ambaye ni mzungu. Alimchukua na kumpeleka alikokuwa anaenda. Alipofika akamlipa hela yake. Alipomlipa hiyo hela yake,
Pole sana dada. Alivyomlipa hela yake, yani mzungu akamlipa hela yake, baada ya hapo ikawaje?
alipomlipa hela yake, yani huyo mzungu nahisi mimi ninavyosikia
Jamani, dada ana machungu sana, ana maumivu sana hadi anashindwa, kuna muda anashindwa kuongea kutokana na kitu ambacho kimemkuta mwanaume wake. Yani ilikuwa ni hivi, huyo mzungu bwana alimkodi mwanaume wake kama bodaboda ampeleke sehemu fulani. Hiyo sehemu alivyofika huyo mzungu bwana akachukua shilingi 30,000 akamlipa bodaboda kama nauli yake, na baada ya kumlipa bodaboda akachukua 50,000 tena na kumpa yule bodaboda na kumwambia kwamba aende amtafutie mwanaume ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Huyo mwanaume wake huyu ambaye ni bodaboda akaenda akatafuta huyo mwanaume ambaye ni shoga, sio alizunguka alafu akarudi. Alivyorudi akamwambia yule mzungu kwamba nikimleta huyo mwanaume ambaye ni shoga utamlipa shilingi ngapi? Yule mzungu akamwambia kwamba yeye atamlipa 500,000. Umeona, yule bodaboda ambaye ni mume wake huyu akasema kwamba mimi mwenyewe hiyo michezo bwana mimi naiweza. Umeona, tuingie mzigoni. Alivyoingia mzigoni bwana, mambo yakawa mambo, yule bodaboda akazidiwa. Dada, nimekusaidia kwa sababu ulikuwa umeshanieleza mwanzo. Naona kwenye kamera bwana unakuwa ni mwoga sana, au unakuwa unapitia machungu sana kwenye kusimulia. Ehe.
ndio hivyo kilichotokea kama hicho ulivyoongea. Niliumia sana kiukweli, na bado naendelea kuumia kwa sababu hataki kabisa hata kuniona.
Bwana, dada yangu, hebu naomba nisimulie kidogo kwa sababu naona dada kwa nje ya kamera amenieleza vingine na sasa hivi anashindwa kusimulia kwa sababu unajua bwana, kamera watu wengi wanakuwa wanaogopa. Iko hivi, yule mzungu baada ya kuingia na yule boda kwenye chumbani na kuanza yale mambo, boda boda ambaye ni mume wake huyu alizidiwa na mzigo wa mzungu hadi akaamua kupoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, wahudumu wa gesti waliamua kumchukua na kumpeleka hospitalini bwana, hospital. Si ni hospital, si ile inaeleweka. Walivyompeleka bwana, walimchukua mzungu akampeleka kituo cha polisi. Baada ya kumpeleka kituo cha polisi, mzungu alielezea alivyo mazingira alivyokutana na yule boda. Mwisho wa siku hadi wakaamua makubaliano yalikuwa vile, lakini bodaboda unaambiwa, ambaye ni mume wake sasa, unaambiwa hali yake ni ngumu sana, ni mbaya sana huko hospitalini. Ndio maana nikaamua kumfuata bidada atuelezee, lakini naona hapa mbele ya kamera bwana anakuwa ni mwoga sana, kwa sababu watu wengi sana hawapendi kukaa mbele ya kamera na pia wanakuwa wako yani hawana confidence ya kujielezea. Dadangu, Naona dada analia, pole sana dada.
Asante sana dadangu.
Sasa baada tunajua sasa hivi yuko hospitalini, hataki kukuona labda kwa ajili ya aibu. Vipi familia imejua?
Familia inajua kila kitu. Vyote vilivyotokea familia inajua. Ndio.
Na vipi kuhusu ule mzungu, umemchukulia hatua yoyote?
Hapana, yule mzungu alimwachilia.
Na umepata bahati ya kumuona mume wako kule hospitalini?
Niliwahi kwenda kwa sababu alikuwa anaumwa sana, lakini kwa sasa hataki kabisa kuniona.
Yaani anakataa kule alipo sasa, hali yake ni mbaya au hataki tu kukuona kwa sababu anaona aibu kwa kile kitendo alichofanyiwa?
Nahisi ni aibu, kwa sasa anaendelea vizuri.
Na vipi sasa upande wa familia ya baba mkwe ya ukweni, yani wanasemaje?
Familia inazungumzia kuhusu kilichotokea ni kwamba yani tuseme hamna kinachozungumziwa pale kwa sababu tayari ni aibu ambayo imetokea, yani familia haina chochote cha kuongea.
Mi dada, naomba nikuulize swali la kizushi. Unapoishi na mtu kuna tabia fulani hivi huwa unaziona kwake. Wewe ulishawahi kuona tabia ya kike kike hivi, kupenda mambo ya kike kike au vipi kwenye mahusiano yenu?
Hapana, haijawahi kutokea. Ni mtu ambaye yani ni mwanaume ambaye nimemzoea, yani hajawahi kuonyesha tabia yoyote ya kike kike.
Aisee, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilimsababisha afanye tukio kama hilo?
Kiukweli mimi mwenyewe mpaka sasa sifahamu. Ndio.
Aisee, jamani, huyu ni dada mpenzi wake na bodaboda aliyefanyiwa tukio la kikatili au kulawitiwa na mzungu. Dada amesimulia vitu vingi sana, na moja ambacho amekisema ni kwamba hajui mpenzi wake hadi sasa hivi yuko wapi, lakini mpenzi wake akirudi, yeye yuko tayari kuwa sehemu ya faraja, hata dunia nzima imtenge, basi huyu yuko tayari kumfariji. Jamani, ni binadamu wachache sana kuwa upande wa faraja kwako. Sababu wengi tunajua kwamba ukipata matatizo dunia yote inakutenga, mwisho wa siku ndio hivyo. Mimi nakwambia tu kama bado hujasubscribe kwenye channel zetu za Didas TV, jamani, utakuwa unatukosea sana. Hebu fanya kusubscribe, like, comment.